Iko na watu wa kila aina, walivyo navyo, wasio navyo.
Wote.
Na Wakenya wengi ukimbia kwenye hizi hospitali zetu ambazo watu walikuwa wanasema zamani za kanjo ama zile za serikali, because ukiangalia kina mama wengi Nairobi ni wanaenda Pumwani.
Yeah.
Wengi wale tuko Eastlando, Kayole, wapi Koma, watu wanakimbilia pale Mama Lucy. So kilio kilikuwa sana kwamba huduma kidogo Mama Lucy, na ukachukua hatua.
Nilichukua hatua. Kwanza wacha niseme hivi, afya ni jambo muhimu sana. Katika ugatuzi hiyo ndio ile function kubwa zaidi kuliko zote. Na tulipoingia, jambo la kwanza tulifanya, kwa sababu unajua mara nyingi magavana wanaingia, unaona mtu anaenda kwa hospitali anapiga kelele, anafuta watu kazi bila kujua kiini cha hali ya vitu. Niliweka jopo ama task force ambayo iliongozwa na Professor Githinji Gitahi, Dr. Githinji Gitahi, Olive Mugenda wa KU, yule amezindua juzi mashine ya kansa. Kulikuwa na yule Mercy Mwangangi ambaye alikuwa CAS wa health. Kulikuwa na watu wa human resources, na wakaanza kazi after 20 days, the first 20 days tulipoingia ofisi. Unajua tumekuwa ofisi 243 days tangu tuapishwe, 8 months and 20 hours and 27 minutes. Mimi hesabu. Na wakatoa mapendekezo na nikaanza kutekeleza hayo mapendekezo.
Yeah.
Jambo la kwanza katika hospitali yote kabla nifike Mama Lucy, madawa. Kulikuwa kuna madawa. Kwa miaka 3 hospitali zetu zilikuwa hazipati madawa kutoka KEMSA kwa sababu ya deni ya 185 million shillings. Nikakaa na KEMSA, tukazungumza nao, tukakubaliana installments, lakini wanipe madawa. Na hiyo 185 million tayari tumeshalipa zaidi ya nusu, na wakanipatia madawa ya 244 million shillings ambayo ilipelekwa kwa kila, kuanzia kwa zahanati kule chini Nairobi County. Leo utapata madawa. Na ningependa kwa sababu wananchi wanasikiza, wanieleze kama kuna ile wameona pale wamekosa ama ni dawa gani imekosekana, ili tuhakikishe iko. Na vile tulifanya hivyo pia tulihakikisha tuko na system ya kuchunga madawa. Najua uliona nikishika vijana
Yeah, nakumbuka.
na kuna mtu ako na chemist walipatikana wakiiba madawa kutumia magari yetu. Saizi kesi yao inaendelea, walishikwa, waliletwa hapa Kilimani, wako kotini Milimani. Na natumai tutashinda kesi hiyo kwa sababu kulikuwa na evidence. Unajua walikuwa wanalipa mtu, wewe chukua madawa tupelekee, mtu aende aziuze kwa chemist yake binafsi. Ya pili, kulikuwa na mambo ya HR, mambo ya kuwajibika kwa madaktari na nurses na wahudumu, na ndio maana tukasema kila facility, sana sana hizi level 5, Mama Lucy, Pumwani, Mutuini, Mbagathi, lazima ziongozwe sasa na CEO. Sio lazima iwe ni daktari.
Okay.
Unajua unaweza pata kama Kenya Airways yule anaongoza sio pilot. Si lazima awe rubani. Unapata ni administrator ama manager. Lakini pia madaktari tulisema mnaweza kuapply.
Okay.
Hiyo process inaenda kukamilika. Tukasema the primary person ambaye anasaidia afya ni CHV, Community Health Volunteer. Nairobi niko na 7460, 7460 yao wahudumu. Walikuwa hawajai lipo hata shilingi. Tangu tuingie tumewalipa kila mwezi na tumecatch up na zile miezi walikuwa hawajapata. Kama leo najua leo hii, leo ni tarehe 26, simu itatingika.
Sita.
Itatingika ikiingia.
Okay.
So mwishowe tukaangalia Mama Lucy. Mwani tayari nimetengeneza. Wamama walikuwa na shida ya lift. Unajua kupanda kwenda kudeliver nini, lift inainstalliwa saa hizi, generator nimeleta kutoka nje ambayo ina support, ingine imeenda Pumwani School College of Nursing. Mama Lucy kulikuwa kuna ICU. Imagine tangu independence Nairobi County haijai kuwa na public ICU. ICU unaenda unapiga line ya Kenyatta. Tumeshazindua ICU ya kwanza hapo Mama Lucy, na mid next month Mbagathi tunazindua ingine ya 28 bed capacity. Lakini tuliona watu hujaa sana Mama Lucy kwa sababu mbili. Kwanza, zile hospitali za mtaa hazina madawa, zilikuwa zina madawa, so watu lazima unaenda tu kwa ile hospitali kubwa. So nurses na madaktari unapata wako overwhelmed, wako na stress, hata mood inakuwa mbaya vile wanaserve watu. Tukasema kuna hospitali ambayo ilijengwa na Nairobi, Mama Margaret huko Korogocho, Kariobangi North, just at the border of both of them. Hapo nje najua uliona picha ya siwa ilikuwa mbaya nini, watoto wakivuka wakienda shule. Nimetengeneza tayari kabisa. Hiyo hospitali ilijengwa alafu ikapewa kwa national government ili iwe hospitali ya watoto peke yake, pediatric hospital.
Nikapeleka rais mpaka hapo, nikamwambia hii hospitali kwanza ni yetu kama watu wa Nairobi. Ilianza wakati ya Kanjo kabla ya ugatuzi, ilikuwa imekwama. Tumefurahi ilikamilika in the last administration, lakini lazima iwe full fledged hospital hata watu wazima. Sababu vile rais aliingia hapo akaona, ai, hospitali kubwa hivi na idadi ya watu ambao wanaishi karibu hapa ni kubwa hivi, lakini unaona watu 10 tu wako hapo. So tunaibadilisha ije iwe kwa county.
Okay.
Kwanza tunafanya iwe fully fledged, tuweke madaktari, manasi. Kulikuwa na equipment nyingi hapo. In fact some of the equipment ilinisaidia kuzindua ICU kwa hospitali nyingine. So hiyo inaenda kukamilika. But sasa Mama Lucy, juzi najua mlisikia jambo ambalo lilitendeka. Kuna mama, acha niseme jina yake because of confidentiality, ambaye alienda hospitali na alikuwa na uchungu sana. Kwa bahati mbaya mtoto wake alikuwa tayari ashaaga ndani ya mnasemaje, si tumbo, ndani ya in the womb.
Yes.
Lakini vile alikuwa ametoka kufanya hiyo scan na kila kitu, akirudi kwa maternity, kwa sababu bado inabidi mtoto atoke azaliwe ama amtoe. Kulikuwa na jambo ambalo si ni la kusikitisha, mlango imejam, mtoto ndio huyo anakuja, ikabidi amejifungua. Na nikasema in as much as sio jambo, sio intervention ingekuwa ni ngumu kwa madaktari, lakini vile tuna treat watu wetu, customer service, tulisema tunataka kupatia watu wetu hadhi, heshima.
Yes.
Ikabidi, na complaints zilikuwa zimekuwa nyingi juu ya customer service, nyingi juu ya unajua mtu unakuja uhudumiwe vizuri. So nikabadilisha uongozi wote wa hospitali huu, nikabadilisha board, nimebadilisha medical superintendent tukisubiri CEO, lakini pia leo nimebadilisha board zote zingine za hospitali zetu.
Okay.
All of the level 4, I mean, level 5 tumebadilisha boards, zitatangazwa ili afya watu wapatiwe huduma yao. Tunaweka system sasa, system ya mimi kujua hapa kwa simu kutoka dawa itoke KEMSA hadi patient ameze, najua paliko, unajua, because without technology hautaweza. Lakini zaidi ya hiyo, ukiangalia kama City Mortuary, City Mortuary ilikuwa imetupiliwa mbali, ilikuwa ukipita hapo uvundo. Kuna coolers, fridges nimeweka fridges mpya, coolers mpya. Kulikuwa na wale ambao labda watu waliaga dunia wamekuwa unclaimed, lazima uende kotini upate court order, tumedispose hizo maiti. Na tuna sasa andika morticians zaidi. Tumeweka bodi mpya itaongozwa na Dr. Johansen Oduor, yule ambaye alikuwa government pathologist, na kuna Professor Walong, kuna watu wataalam kabisa, ili hapo pia kuwe na hadhi, ili wewe kama mwananchi ujue hata mtu wangu akifa bado tukiwa hata kwa huzuni, kuna usafi tumeweka hapo, tuweke chapel hapo, waiting bay, ambapo pia inakusaidia hata wakati wa huzuni.
Okay.
Alafu tunabadilisha jina, tunaita the Nairobi Funeral Home.
Yeah, kwa sababu ulikuwa ukisikia City Mortuary, hii scare.
Ai, hata unaogopa.
Mimi nikwambia ukweli, mtu akisikia tu City Mortuary kwa hii town, ama ukisikia mtu wako amepelekwa City Mortuary, the first thing unaambiwa wewe utaingia huko.
Utaingia jameni.
Yaani inakuwa tu scare.
Na mimi nilisema sitafanya tuko mbali, mimi mwenyewe nimeingia hapo, naingia naangalia na natembea hapo na naangalia hali iko, kwa sababu kama mimi siwezi ingia hapo kama governor, mbona mtu wa Nairobi ibidi aingie hapo?
Niliona picha ukitembea hapo nikasema, hey. Yes.
Niliona kuna ripoti wanasema ati tunataka kuprivatize. Hakuna jambo kama hilo.
Oh.
Lazima tupatie ni ya mwananchi wa kawaida. Na hata nikwambie vile tutafanya hapo, wewe ndio utakuwa unasema ai, nipeleke wangu hii private mortuary, sijui hizo mamonde sijui gani ama gani, ama nimpeleke Nairobi Funeral Home. Na hapa it is cheap, it is affordable, it will be the place. Na tumepata kuna ardhi kubwa ya expansion hapo. Kuna ardhi kubwa, we want to start a project ya kuexpand. Hiyo tutatafuta pia wafadhili watusaidie. Unajua makaunti zina struggle kidogo na chapaa, but we must do it.
Yes.
Si tumesema tuangalie mwananchi wa kawaida kwanza, na afya lazima ifanye kazi. So nashukuru timu yangu ya afya, waziri wangu,